Chua MP mwenye tuko naye Kakamega County ni PK Salasya. No?
Kwa matukio pindi yanapojiri na yanapochipuka, kwa taarifa za utendeti na zinazogonga vichwa vya habari. Hii ni FARAGHA TV. FARAGHA TV, karakana ya upekuzi.
Mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya alijipata katika hali tatanishi alipotiwa mbaroni na maafisa wa polisi na hatimaye kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 50,000 akituhumiwa kwa kumzaba kofi mwakilishi wadi kwa jina la Peter Walunya katika mazishi na kusababisha midahalo na michakato katika mitandao ya kijamii, huku wengi wakituhumu kitendo kile.
Kaa chini sasa. Enda kaa chini. Please, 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 please time. Nani enda kaa chini?
Katika video iliyosambaa katika mitandao ya kijamii, Salasya anaonekana akitoa hotuba yake katika mazishi kabla ya kupandwa na mori anapomweleza mwakilishi wadi yule kukaa chini, ila mwakilishi wadi yule akawa anadinda na hatimaye Peter Salasya akamshambulia mwakilishi wadi huyu na kumzaba makonde, hali ambayo ililazimu maafisa wa polisi na walinzi wake kuingilia kati ili kumwokoa.
Wewe enda kaa chini sasa. Enda kaa chini. Please, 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 please time. Nani enda kaa chini? Enda kaa chini.
Peter Salasya aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 50,000 huku akitarajiwa kufikishwa mahakamani na kutajiwa kesi yake kunako siku ya Jumanne wiki ijayo, ikikumbukwa kwamba sio mara ya kwanza kwa Salasya kuhusika katika fujo na zogo, kwani miezi miwili iliyopita katika eneo la Kakamega Salasya alihusika katika zogo nyingine, huku jamaa mmoja akimpiga makonde kutokana na kile kilichotajwa kama kumuingilia gavana Barasa alipokuwa akihudhuria hafla ya mchango.
Sasa wale ambao wanasema sasa unaambia nani? Na mimi nasema ukweli.
Ni tukio lililoonekana kuwakera na kuwakereketa maini viongozi, hususan wale wa kutoka eneo la magharibi, wengi wakisema kwamba wamekuwa wakikereka na kuudhika na vitendo vya mbunge huyu, hususan tabia yake ya kuwadharau wawakilishi wadi, sasa wakimuomba mbunge huyu kughairi nia zake na kubadili mienendo ili kuwa kielelezo kwa vijana.
Ambacho ningelipenda kumwomba mbunge wetu ambaye ni Mheshimiwa Titus Khamala, ningependa kukuomba mheshimiwa, ukienda kule bungeni ukikutana na ule ndugu yetu mdogo ambaye pia ni mbunge mwenzako ambaye anaitwa PK, yani Peter Salasya, umwambie kwamba ile tabia ya yeye kudunisha waheshimiwa MCAs na kuwaambia kwamba ati nyinyi sio machua, ningependa kumwambia wewe umweleze yeye hata ndiye anafanya pengine MCAs wanakuwa immature. Alaiti angelikuwa huko nje, yeye ndiye angesikia vile watu wanasema. The most immature MP mwenye tuko naye Kakamega County ni PK Salasya. Nono bei kueleza Mheshimiwa Khamala, wewe ni senior. Tubare mwanoyo aleshilwana, najua kwamba wale MCAs wamechaguliwa jinsi yeye amechaguliwa. Mimi na yeye tulikuwa marafiki wawili tukiwa tuna hustle. Yeye akapata juu, mimi nikapata chini. Lakini kuanzia sasa hivi ajiheshimu ili aweze kuheshimika. Awache mtindo wake mbaya dhidi ya gavana na awache matamshi mabaya dhidi ya wale MCAs.
Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, FARAGHA TV, Nairobi.